Tigania, Meru County are living in fear following a rise in violent attacks targeting religious leaders in the region. Now, the latest victim, Reverend Stephen Kaithia, narrowly escaped death when a bullet meant for him struck his Bible instead. Though saved from the gunshot, he suffered deep machete wounds on his hands. Now, this story is produced by Mike Chalo and narrated by Stanley Nyaringita. Take a look at these events.
This is an unprecedented form of robbery, one that religious leaders claim is specifically targeting them and churches in Tigania. According to the religious leaders, criminals have been systematically stealing worship items from churches, with religious tools and equipment often disappearing as part of the criminal strategy.
Makanisa yangu mawili yale nimesimamia yamevunjwa na vitu zikaenda, speakers, mixer.
Machifu wamejaribu kabisa, siwezi sema ati machifu hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini kwa kuwa chifu naye hana kitu chochote ya kujisaidia, pia ni pingu tu peke yake ako naye.
Father Stephen Kaithia, a priest at Neema Christian Church in Tigania and the treasurer of the Tigania Church Union, is the latest victim. The man of the collar narrowly escaping death after a violent encounter with criminals just meters from the church following a service. The injuries on his hands from machete attacks, along with a bullet mark on his car, highlight the brutal nature of the robbery. This mark serves as a testament to the severe violence that was inflicted on the priest during the attack.
Yule alikuwa hapo na panga wa pili akainua panga akaniambia lete pesa. Nikafanya hivi ili nimtolee pesa. Nikitoa wallet nikaona hii mkono inateremka, nikasema wacha nizuie hiyo panga isinigonge kwa kichwa, ikanikata hapa.
In an extraordinary twist of fate, the Bible, which had been both his spiritual shield and in this instance his physical one, stopped the bullet that could have claimed his life. The sacred book becoming not just his weapon of faith, but his literal savior.
Risasi ilipofiatuliwa, sijui hii ni maajabu ya Mungu, because hii Biblia ilikuwa hapo kwa dashboard, hapo chini ya karibu na steering. Na hiyo risasi iliweza kugonga hii Biblia ikaingia mpaka karibu Ufunuo. Unaona? Ikagonga mpaka huku ndani na ikatoka ikatokea kwa screen. Hiyo ni ulinzi wa Mungu, kama vile Danieli alizuiwa katika tundu la simba, na kama vile Shadraka na Meshaki na Abednego malaika alitumwa akawazuia kuchomeka kwa moto.
Condemning this attack, the religious leaders are now calling on security agencies to intensify their efforts in collaboration with the county government to ensure the safety of religious leaders and protect church property.
Yetu wasaidia hata hao machifu wapewe silaha ili wakiitwa na mtu yoyote, raia yoyote, wapate kitu ya kuisaidia naye.
Tunauliza serikali, serikali kuu, serikali ndogo ya kaunti, waweze kuangalia hayo maneno, waungane na kanisa katika kudhibiti usalama.
Now, detectives in Kisii